Sikiliza hii demonstration vizuri kabisa ili uweze kuelewa. Ambaye ameshika chupa nyeusi iliyojaa, nyoosha juu kabisa. Huyu ni shetani amejaa kabisa full. Yaani ametoshelezwa. Sio Enoch ndo shetani, hiyo chupa aliyoshika ndo shetani. Amen. Amejaa full na uovu wake, yuko hivyo hivyo, rangi yake ni nyeusi, giza giza hivyo hivyo. Amejitosheleza na uovu. Amen. Haleluya. Wina Veronica, inua chupa yako juu. Nataka hiyo ambayo iko hafu. Huyu ni Mkristo ambaye anamjua Mungu. Labda anaweza kaa kama wewe hapo. Anamjua Mungu, level yake ya kumjua Mungu iko hapo. Amen. Level yake ya kumjua Mungu iko hapo. Sasa huyu Mkristo, kitu anachotakiwa, huyu Mkristo ambaye anamjua Mungu, kitu anachotakiwa ni kuendelea kufellowship na Mungu maisha yake yote bila kumwacha. Amen. Lakini the moment, ndio hao tulikuwa tunazungumzia saa hizi, ile moment ambayo utamwacha Mungu na kusema kule kazini kwangu nimeona shida, ngoja nichepuke kidogo niende huku. Ile moment ikifika tu, sasa Wina Enoch ndo shetani sasa yuko kwenye utimilifu wake. Huyu anafuata anataka kutimilizwa na nguvu zinazotoka hapa. Amen. Haya, Wina Enoch, anza kumtimiliza huyu ambaye amekuja kwako. Wina Veronica, fungua, fungua utimilizwe sasa na nguvu za shetani. Haya, angalia kinachotokea. Wina Veronica, nyanyua juu kidogo alafu shika kule, yes, kule waone kinachotokea. Hapo juu sana atashindwa kuweka. Kinachotokea, huyu alikuwa msafi tu, si ndio? Haya, unaona hayo maji yanavyobadilika? Unaona yanavyobadilika? Ndivyo shetani anavyofanya hivyo hivyo. Yaani umeenda kwa mganga, usitegemee huku ndani kwako kutabaki salama. Endelea mpaka utimilifu ufike juu. Twende, twende, twende. Huyu mtu bado shetani akishaendelea kutimiliza kidogo ataanza sasa. Utaanza kushangaa unarudi na kwenye dhambi za uzinzi ulizoziacha, unaanza kurudi kwenye ulevi. Huyo anatimiliza, anatimiliza shetani, anatimiliza tu, anatimiliza. Huyu mtu alikumbuka alikuwa ni mweupe huyu. Si mnakumbuka? Alikuwa mweupe, sasa hivi anakuwa rangi gani? Yaani anataka kufanana na huyo anayemtimiliza. Amen. Jaza, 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 jaza kabisa. Amen. Haleluya. Umeona kilichotokea kwa huyo Mkristo? Kuna Wakristo hapa saizi mko kwenye hii hali. Mko. Mmeshajazwana na uzinzi, mmeshajazwana na ulevi, mmeshajazwa na uongo, na shetani huwa unafikiri anaishia hapo? Haishii hapo. Ni hiyo chupa tu imejaa hapo. Lakini haishii hapo. Ataendelea kukujaza na kukujaza na kukujaza mpaka basi. Amen. Haleluya. Everardo, umeshika chupa gani? Aya, mtumishi naomba tena chupa nyeupe iliyojaa. Hiyo irudishe Enoch, irudishe. Huyu ni Mkristo ambaye alikuwa gizani, ajitambui, lakini akapatwa kwa neema ya Mungu, akaamua kumrudia Yesu. Amejitambua sasa, anaamua kutafuta utoshelevu kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Amen. Haya, umebadilika, umekuwa Yesu sasa. Wina Everardo, punguza kidogo hayo maji hapo. Huyu inawezekana alikuwa hajapotea potea sana. Hebu punguza kidogo hayo maji yako. Haya, huyu ni Mkristo, anajua ni Mkristo, lakini ana makando kando yake mwenyewe huko pembeni kama Wakristo wengi ambavyo mpo. Lakini baadaye neema ya Mungu imemkuta, ameamua sasa nataka utoshelevu wa Yesu. Haya, Yesu anza kummiminia utoshelevu wake. Hebu onyesha vizuri waone kinachotokea. Sasa hapo inategemea huyu mtu alikuwa yuko mchafu kiasi gani. Endelea kujaza. Lakini unaona kuna tofauti inaanza kutokea, si ndio? Unaona mara kwanza ilikuwa too dark. Saa hizi anaanza kutakata taratibu taratibu. Unavyoendelea kwenda mbele za Mungu, wewe hata kama ulikuwa umeshakuwa mchafu, lakini unavyoendelea kwenda mbele za Mungu, kwenda mbele za Mungu, kutaka utoshelevu, kutaka kutimilize, ndivyo unavyoendelea kutakata. Si unaona maji yanaanza kubadilika?
Yanabadilika, yanabadilika, ilikuwa dark kabisa, yanabadilika taratibu taratibu taratibu. Yesu anaendelea kumtakasa taratibu. Bado huyu anatakiwa kufanya kazi ya ziada mpaka awe mweupe kabisa. Amen, haleluya. Lakini huyu amegeuka, ameenda sehemu sahihi. Kuna chupa gani tena hapo? Rudisha hiyo Everada na Enoch. Chupa nyeupe half na chupa full nyeupe. Huyu ni Mkristo safi kabisa. Everada nyosha juu. Huyu ni Mkristo safi kabisa. Yeye anafuata utoshelevu wa Yesu. Na huyu ni Yesu anapoendelea kwenda, si yuko robo hapo huyo Mkristo. Lakini Yesu anapoendelea kwenda kwake anaanza kumjaza. Huyu anaendelea kujazwa. Hapo ataendelea kujazwa maarifa, ataendelea kujazwa nguvu, ataendelea kujazwa uweza, ataendelea kupewa na mafunuo mbalimbali. Mungu atakuwa na yeye, anaendelea kumjaza, anaendelea kujazwa ile sehemu yenye udhaifu. Yesu anaijaza ile sehemu yenye udhaifu, ndio hiyo sehemu ambayo ilikuwa iko tupu huko juu, lakini Yesu anaijaza, anaijaza, anaijaza mpaka huyu mtu anafurika. Amen. Hajabadilika rangi, yuko vile vile. Huyu ni Mkristo anayemtegemea Yesu mpaka amejaa. Amen. Yupo Mkristo wa hivyo hapa? Tumpigie makofi. Amen. Tupe hizo za shetani peke yake. Rudisha Ivarada, chukua hizo. Enoch, chukua ile nyingine. Veronica unaweza ukarudi. Evarada, nyosha juu chupa yako. Huyu ni wa gizani kabisa. Na huyu bado yuko kwa shetani na anaendelea kumfuata shetani ili atimilizwe. Sasa imwanza kumtimiliza. Mjaze kabisa. Yaani udhaifu wake yeye anakimbilia kwa shetani. Shetani anachofanya anaendelea kuweka uchafu. Anaendelea kumjaza uchafu. Anaendelea kumjaza uchafu. Endelea kujaza uchafu, unazidi kujaa. Uovu na uovu, giza kwa giza, anaendelea kujazwa. Huyu mtu anazidi kupotea. Kama ni shimo, hilo shimo linazidi kuingia ndani zaidi. Anaendelea kupotea na kupotea, atajikuta sasa alikuwa sio mzinzi, ameshaanza kwenda kwenye uzinzi. Alikuwa sio mlevi, ana uzinzi na ulevi juu. Anatoka dhambi baada ya nyingine, zinazidi kuongezeka na kuongezeka. Anakuwa mbali na Mungu kila siku. Huyo hapo anatimilizwa, amejaa kabisa. Amen. Haleluya. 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 Wangapi wameelewa hii demo? Umeshajua sehemu salama ya kwenda kutoshelezwa ni wapi? Amen. Asanteni, asanteni winners.